Wazazi kote nchini wamehimizwa kuwa na ukaribu na watoto wao ili kujua tabia na changamoto wanazozipitia hasa katika karne hii ya utandawazi. Akizungumza na wanahabari katika hafla iliyowaleta wanafunzi kutoka shule mbalimbali hapa Mombasa, msimamizi wa kitengo cha jinsia kutoka shirika la Dream Achievers Youth Organization, Irene Randu, amesema watoto wanahitaji kutunzwa zaidi ili wasipotoshwe na teknolojia inayoendelea kukua kwa kasi humu nchini.
Watu wa zamani walikuwa wasema wapendi kuzungumza masuala ya ngono, wana huyu mtoto bado akali mdogo, ni kama twamtibua, ni kama twamjaza jazba na masuala ya sex. Lakini kusema kweli, sasa ni lazima tuongee. Maana kwa nini lazima tuongee? Kumeingia mambo na digitalization, umeelewa? Sasa hata nisipoongea naye kama bibi yake au nyanya yake au mamake ama dadake mkubwa, yeye atakwenda vitafuta.
Aidha, Randu amewataka wanafunzi kuzingatia ushauri na mafundisho wanayopewa ili kulinda maisha yao ya baadaye.
Kama ni maswala na ngono, mimi kitu nitakachompa ni kuwa aweze kuvumilia, aweze kuwa na self protection, eh? Self control, aweze kujikaza, na kila kitu ni discipline. Si umesikia? Kila kitu ni discipline, kuwa subra ni discipline moja kubwa sana. Kila kitu kina wakati wake, kina hatua yake. Tumeanza kwa mdogo, utakomaa.